Mwaka wa 84 ilikuwa nife, lakini Mungu akanihifadhi hai. Nikiwa kwa mganga wa kienyeji nimezidiwa mpaka macho yameshageuka hivi. Mganga akaona huyu asije kafia hapa, akawafukuza wazazi wangu wakanibeba. Tunavuka tu mpaka wa boma lake, nimekuwa mzima na kuanza kutembea. Ajali ya treni iliyotokea Dodoma mwaka ule, ilikuwa niwe kwenye hiyo ajali, lakini kwa rehema za Mungu, Mungu akaniokoa. Ninaweza nikakutajia matukio mengi ambayo yamekuwa yakitafuta uhai wangu, lakini mpaka sasa because of the mercies of God niko hapa ninakuhubiria leo, kwa sababu si kwamba mimi mjanja sana, it is because of the mercies of God.
Sasa iko hivi, tukianza sura ya 17 mstari wa 32, Ahabu alipochukua nafasi ya ufalme katika nchi ya Israeli, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga. Kwanza nikianzia wa 31, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli. Naomba hiyo sentensi uikumbuke kwamba akamghadhibisha Mungu kuliko wafalme wote wa Israeli. Kwa kufanyeje? Kwa kujenga, kwa kumtumikia Baali na kumjengea Baali madhabahu, Mungu ambaye ni Mungu wa mataifa ambayo Mungu aliwafukuza ili wana wa Israeli waweze kurithi ile nchi. Kama vile haitoshi, kwenye sura ya 19 sura ya 21, samahani, sura ya 21 na mstari wa 5. Huku tumeona Ahabu amemjengea Baali madhabahu na akajenga Ashera na akamwabudu na kumtumikia Baali. Kama vile haitoshi, mstari wa 5, lakini Yezebeli mkewe, sura ya 21, akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Kwa hiyo kilichofanyika pale, akafanya njama yule mama, Nabothi akaundiwa kesi ya kusingiziwa, akashtakiwa, akapigwa mpaka akafa. Na alipouawa, Yezebeli akamwambia, nenda sasa ukarithi, ukachukue shamba, maana aliyekuwa amekukatalia tayari nimeshampoteza. Kupotezwa kujaanzia Tanzania.
Sasa yalipotokea hayo yote, haleluya. Leo nazungumza taratibu, kwa hiyo labda kama nitachanganya huko mbele.
Yalipotokea hayo yote, tumesema Ahabu alimghadhibisha Mungu kuliko wafalme wote. Sasa kikombe cha ghadhabu ya Mungu kikawa kimejaa. Mungu akamtuma nabii Eliya. Baada ya ghadhabu ya Mungu, kikombe cha ghadhabu kujaa, ndipo Mungu akapitisha hukumu hii na akamtuma Eliya akaitangaze. Sasa mwanzoni tumesoma ule mstari wa 25 ambao unashuhudia hapakuwa na mtu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana kama mfalme Ahabu. Sasa alipoambiwa huu ujumbe, nadhani sina haja ya kurudia rudia sana, umesikia mwenyewe hukumu ambayo nyumba yake Mungu aliamua kuipitisha. Sasa mstari wa 27 tumesoma, aliposikia yale maneno
akavaa nguo za magunia, akaenda kwa upole, akalala juu ya magunia, akajidhili mbele za Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu.
Alipokuwa anaendelea kunyenyekea mbele za Mungu, neno la Bwana likamjia tena Eliya, akaambiwa, huoni Ahabu ambavyo ameshajidhili mbele zangu?
Sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Nimesema ujumbe wetu, Mungu ni Mungu wa rehema. Amen.
Hapo shetani anapokushawishi kufanya mabaya, kunakuwa na watu hata ambao ni wema sana, wanakusaidia, watakufadhili, watakupa hela, watakusapoti.
Watakusapoti ili uingie katika huo mtego. Utapata wapambe, watakushabikia, watakushangilia, watakupongeza, we ndio mwanaume, we kweli ndio, we ndio kweli wa kisasa.
Yaani utapewa sifa zote,
ila kama ambavyo tumeona kwenye mstari wa 16, ukishaingia kwenye mtego wa shetani, hata wale wapambe huwaoni, na hakuna atakayekuwa anakuja kusherehekea kama ambavyo walikuwa wanasherehekea na wewe siku za mwanzoni.
Mstari wa 17, alipoona hakuna hata mtu anampiga tipu kwamba dogo, hii hapa na yote utakunywa maji leo, hakuna, yani haikuwepo. Alipoona siku ya kwanza, ya pili, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, mstari wa 17 tumesema alipozingatia moyoni mwake,
ile akili njema ikaja, akazingatia moyoni mwake. Nataka nijenge hoja ya huu ujumbe ambao Mungu alinipa.
Tunapookoka sisi tunakuwa watoto wa Mungu. Amen. Mbaja kaimba, I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Haya maneno hebu uanze kuyamiliki. I am no longer a slave to fear. Hallelujah. I am a child of God. Biblia inasema hivi, Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa nini amesisitiza na ndivyo tulivyo? Kwa sababu kuna mtu huwa anakuja ananong'ona maneno, wewe
Hivi ulivyo jana ulivyoanguka, ha! Yaani wewe Mungu amesha kutupa mbinguni, sahau hiyo sauti. Kama kuna mtu hajawahi kusikia hiyo sauti, basi hajaokoka. Ila ukiokoka hiyo sauti wake inakuja. Kwa sisi, cha kwanza ambacho nataka uelewe, mimi na wewe kwa sababu ya kumpokea Yesu ni watoto wa familia ya Mungu kabisa. Kwa damu ya Yesu tumenunuliwa ili tuwe. Katika Ufunuo sura ya 5 anasema ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa kwa damu yako. Sisi wote tumenunuliwa kwa damu ya thamani ili tuwe watoto wa Mungu. Haijalishi wewe ni kabila gani, tunaunganishwa na utambulisho, tunakuwa na utambulisho wa kuwa watoto wa Mungu kupitia damu ya Yesu. Wote tulioko mahali hapa, bila ya kujali unatokea wapi, bila ya kujali kwenu ni matajiri si matajiri, bila ya kujali wewe ni mfupi ni mrefu, ili mradi Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, alitununua sisi sote kwa damu yake ili tuwe watoto wa Mungu. Wewe hapo ulipo, tafadhali uelewe ya kwamba ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wewe kama umemkiri Yesu ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Huna sababu ya kutembea umenyong'onyea, huna sababu ya kutembea umeinama, huna sababu ya kutembea yani hata kama maisha yatapinda namna gani hapa duniani, lakini kuna kitu kimoja unaweza ukajifariji nacho ya kwamba I am a child of God. I am a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. You are a child of God. Sisi ni watoto wa Mungu katika familia ya Mungu. Na katika familia kuna kuwa na mahusiano kati ya baba na watoto. Lakini naomba uondoe picha ya baba aliyekukuza. Alikukuza kwa namna gani? Ondoa hiyo picha. Kwa sababu huyu baba ninayetaka kumwongelea ni tofauti na baba wote. Watoto hapa wameimba haki za watoto sijui na nini. Japokuwa pia mimi wakati mwingine ili kubalance vizuri, haki yoyote nyuma yake kuna wajibu pia. Watoto msidai haki tu, mjue kuna wajibu. Kuna wajibu pia ambao mnapaswa kuufanya ili mpate hizo haki. Kuna kutengeneza mazingira, kuyarahisisha mazingira ya kuzipata hizo haki. Huo ndio wajibu wako na wewe. Usipofanya hivyo, unaharibu atmosphere ya wewe kupata hizo haki. Of course, hayo mambo yametokea kwa sababu kuna watoto ambao wamekuwa wakinyanyasika katika familia, hawapewi haki zao. Kwa hiyo ndio maana kuna mtoto siku moja mwalimu wa Sunday school alikuwa anafundisha akasema Mungu ni baba yetu. Mtoto akapiga picha akasema huyu Mungu ni baba yetu kama yule baba. Akamwambia mwalimu, mimi simtaki huyo baba, simtaki huyo Mungu. Kama Mungu ni baba umesema, simtaki huyo Mungu. Kwa nini? Alilinganisha yale ambayo huyu mtoto alikuwa anayapata kupitia kwa baba yake. Watoto ambao wanakulia katika familia kwa mfano za wazazi ambao ni walevi, baba na mama ni walevi, Kuna siku wanazichapa mbele ya watoto hapo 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 nyumbani. Wanakuwa na picha fulani ya ajabu kuhusu ubaba na kuhusu wazazi. Sasa mahusiano ambayo mimi nataka kuyaongelea hapa, naomba ondoa hiyo picha. Ondoa hiyo picha. Hata mimi na mambo ambayo ninaweza nikakumbuka experience yangu ya utoto na baba yangu ambayo hata mimi sikuwa nayapenda. Lakini nataka kila mmoja tusimfananishe huyu baba, mahusiano ambayo tumeyasoma hapa tusiyafananishe na wababa wa aina hiyo. Huyu baba ninayetaka kumwongelea na mahusiano yaliyoko kati ya watoto wake na yeye ni tofauti kabisa na mababa wa hapa duniani. Wako wababa ambao ni mfano mzuri, siwezi nika ignore hiyo. Wako wababa ambao ni mfano mzuri, lakini pia kuna wababa ambao ni mfano ambao hautakiwi hata kuigwa. Sasa tuachane na hiyo mifano. Katika Luka hii sura ya 15 tumesoma habari ya mwana mpotevu ambayo tunaifahamu sana. Aliomba urithi wake kwa baba yake wakati mzee bado yuko hai. Mzee akampatia, sijui zilikuwa ni milioni ngapi. Sasa kijana akakaa muda mrefu, amini muda mfupi pale nyumbani. Akasema mbona hapa ni kama mbona sipati uhuru wa kula bata kama ambavyo ningeweza. Akaamua kuaga, akaondoka kaenda nchi ya mbali na kila kitu alichokipata. Alipofika kule, tumesoma, akatapanya kila kitu kwa uasherati. Uasherati ni shida. Uasherati umekula biashara za watu. Uasherati umekula kazi za watu. Kuna watu wamepoteza kazi za maana kwa sababu ya uasherati. Uasherati umekula mitaji ya biashara za watu. Walikuwa wamefika kiwango cha mamilioni, waliporuhusu uasherati tu biashara iliteketea mpaka wakarudi sifuri. Achana na uasherati. Kijana huyu akatapanya kila kitu kwa uasherati. Vilipoisha sasa, kama ambavyo tumesoma, akazingatia, akarudi nyumbani kwa baba yake. Kuifupisha hiyo story, kinachonishangaza ni hiki hapa. Ndio maana huyu baba nimeamua kumtumia kama mfano wa ubaba ambao Mungu anao juu yetu kama watoto wake. Alipomuona mtoto wake anarudi, huyu baba badala ya kukumbuka hivi huyu mtoto milioni zile nilizompa, milioni kadhaa, yani hizo figures zikawa zimefutika kwenye ufahamu wake, kwenye akili zake. Alichoangalia, nimempata mtoto wangu tena, nimempata mtoto wangu tena. Najua alinitenda, lakini ninachoangalia, nimempata mtoto wangu tena. Kwa hiyo badala ya kuanza kumuuliza, ehe, ulipomaliza kila kitu ndio umeamua unataka kuja kumalizia na hivi ambavyo umeviacha hapa. Huyu baba hakuwa na approach ya namna hiyo. Cha kwanza hakikuwa ni uchungu wa zile mali. Cha kwanza ilikuwa ni thamani ya huyu mtoto. Taka nikwambie, Baba yetu wa mbinguni, thamani ambayo ameiweka kwetu kama watoto wake, hakuna figa ya pesa, hakuna kiasi cha fedha tunachoweza kuilinganisha. Akitutazama kama watoto wake, anatutazama kwa thamani isiyokuwa ya kawaida. Haijalishi umefanya nini, haijalishi umemkosea kitu gani,
Akikutazama ukazingatia moyoni mwako, hata kama mambo yalikuwa, uhusiano ulikuwa umeharibika kati yake na yeye, lakini ukazingatia moyoni mwako ukamrudia, Mungu huwa hahesabu yale ambayo umemkosea. Anakuangalia kama mtoto wake siku zote, mikono yake imefunguka namna hii ili akupokee na kukukumbatia. Yeye ni Baba wa upendo. Muda ungekuwa unanitosha, tungeweza kupitia tabia za Mungu, lakini sitaki kwenda huko. Kuna tabia nyingi za Mungu. Mojawapo ni Mungu ni upendo. Mojawapo Mungu ni mwenye nguvu zote. Mojawapo Mungu yuko mahali pote. Mojawapo Mungu ni mwenye rehema, ambayo ndio naiongelea. Mojawapo Mungu anajua yote, omniscient. Tunaweza kuzichambua, lakini sitaki kutumia muda huo kwa sababu kuna mahali ambako nataka tuelewane vizuri. Huyu baba alivyompokea mtoto wake alidhihirisha hiki kipengele ambacho nakiongelea cha baba mwenye rehema, baba mwenye upendo, baba anayejali, anayesamehe. Unajua maana ya rehema? Neno rehema maana yake inajumuisha msamaha ndani yake, lakini inahusisha pia upendo, inahusisha vitu vingi ambavyo inahusisha kuahirisha adhabu ambayo alipaswa aipate huyo ambaye anapokea zile rehema. Kwa mfano, Yesu alipoangikwa pale msalabani, sisi tulipata rehema kwa njia ya msalaba wa Yesu. Adhabu ya amani iliyokuwa juu yetu ikawa juu yake. Kwa ikawa tumeepushwa na hiyo adhabu. Kwa nini? Tulipata rehema.
Hata ukisoma kwenye Waefeso sura ya kwanza kwamba ukombozi, Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza inasema, Waefeso sura ya kwanza na mstari wa ngapi unaosema na ndani yake tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Kwenye tafsiri za Kiingereza sawasawa na wingi wa neema yake limetumika neno according to his mercies.
Kwa hiyo kwa rehema hizo Mungu aliturehemu, aliachilia ile adhabu ambayo tulipaswa tuipate kwa sababu ya makosa tuliyokuwa tumeyafanya. Warumi 3:23 inasema wote wamepotea, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi wote tulipotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunahesabiwa haki kwa njia ya imani katika mwana wa Mungu. Kupitia damu ya Yesu tunatakaswa na tunahesabiwa haki. Yale makosa yote yamefutwa. Anasema dhambi zetu ameziweka mbali kama vile ilivyo mashariki na magharibi. Hivi mashariki na magharibi zitakuja kukutana hata siku moja? Unaweza ukaona jinsi ambavyo huyu baba ambaye ninamwongelea alionao juu yetu.
Milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Kwa maana fadhili, kwa maana inaongelea juu ya rehema za Mungu ambazo ni mpya kila siku. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele. For the Lord is good, for the Lord is good. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Fadhili zake zadumu milele. Najua hamjanielewa inaelekea wapi, lakini naomba unifuate vizuri, unifuate vizuri. Rehema za Mungu ni mpya kila siku, na kazi ya rehema ni kufuta makosa. Kazi ya rehema ni kuachilia makosa. Kazi ya rehema ni kuachilia upendo kwa anayepokea hizo rehema. Kazi ya rehema ni kumstahilisha asiyestahili kustahilishwa kunakostahili kustahilishwa. Hiyo ni kazi ya rehema. Kuna vitu ambavyo haukustahili, lakini Mungu anakustahilisha. Kustahili kusikostahili kustahilishwa. Kuna watu wengine tukitazama nyuma, tukitazama kule tulikotoka, when we look at our humble beginnings, where the Lord has taken us from. Mwimbaji mmoja kaimba akasema, ninapofikiria, when I think about the goodness of God, ninapofikiria juu ya wema wa Mungu na kule alikonitoa. Kuna watu hapa nikiwarudisha nyuma, unajua Mungu alikowatoa. Ukijiangalia leo na ulikotolewa ni vitu viwili tofauti. Husingestahili kuwa hapo ulipo, lakini uko hapo kwa sababu gani? It is because of the mercies of God. Ni kwa rehema za Mungu, si kwa sababu wewe una akili sana, si kwa sababu wewe labda una kimo ambacho ni standard. Ni rehema za Mungu peke yake. Mke uliye naye, mume uliye naye, si kwamba ulistahili kuwa naye, ni rehema za Mungu. Mimi namwambiaga hata mke wangu, huwa namwambia, sisemi hapa kwa sababu hayupo, lakini huwa namwambia nikimlinganisha yeye jinsi alivyo na mimi na nilikotokea, sikustahili hata awe mke wangu. Hilo nalijua, najua nilikotoka. Nikiangalia pale nilipo leo, nikiangalia mambo ambayo, baraka ambazo Bwana amenijalia hapa nilipo, si kwamba nimestahili au nina sifa hizo, ni rehema za Mungu. Tumesoma kwenye Maombolezo, ni rehema za Mungu tu, hatuangamii. Hata uhai huu nilio nao, ninachojua mwaka wa 84 ilikuwa nife, lakini Mungu akanihifadhi hai. Nikiwa kwa mganga wa kienyeji nimezidiwa mpaka macho yameshageuka hivi. Mganga akaona huyu asije kafia hapa, akawafukuza wazazi wangu wakanibeba. Tunavuka tu mpaka wa boma lake, nimekuwa mzima na kuanza kutembea. Ajali ya treni iliyotokea Dodoma mwaka ule ilikuwa niwe kwenye hiyo ajali, lakini kwa rehema za Mungu, Mungu akaniokoa. Ninaweza nikakutajia matukio mengi ambayo yamekuwa yakitafuta uhai wangu, lakini mpaka sasa because of the mercies of God niko hapa.
Ninakuhubiria leo kwa sababu si kwamba mimi mjanja sana, it is because of the mercies of God. Na kama tukitaka kuwa watu ambao tunawajibika mbele za Mungu vizuri na tunajielewa nafasi yetu, lazima tuwe na ufahamu huu ya kwamba kila kitu, mafanikio ambayo Bwana amekujalia na kukupa is not because you are so intelligent, ni kwa sababu tu ya rehema zake. Kuna watu mko kwenye nafasi fulani, lakini elimu mlio nayo haikustahili kukuweka mahali pale, ila because of the mercies of God, Mungu amekuweka mahali pale. Ukilitambua hilo, Mungu atazidi kukuinua sana. Sasa ninajaribu kuonyesha tu na kusisitiza na kukazia ya kwamba Mungu tunayemwamini ni Mungu mwingi wa rehema. Ingawa hiyo ni tabia yake mojawapo, tabia yake nyingine, Mungu ni mtakatifu. Niliwaambia asubuhi, wakati mwingine sisi wainjilisti tunahubiri sana juu ya tabia ya Mungu ya utakatifu na tunaikazia mpaka anayekusikiliza anafika mahali mpaka anamuogopa huyu Mungu, anaona hata kusogea kwa huyu Mungu anaweza akauawa muda wowote, akilinganisha maisha yake na tabia yake na huyu Mungu alivyoelezewa jinsi alivyo mtakatifu, asivyokubali kuchanganywa na vitu kama hivyo. Basi mtu anajiona kwa maisha haya, kwa background yangu hii, mimi sifai, huyu Mungu hawezi akakaa ndani yangu. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu ya kwamba wako watu wamefanya mambo ya ajabu mabaya hapa duniani, lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, ulipofika wakati wa hawa watu kutambua katika fahamu zao ya kwamba nahitaji mahusiano na huyu Mungu, Mungu hakuangalia hata kidogo yale mabaya waliokuwa wameyafanya. Aliwapokea kama watoto wake, akawatakasa, na wengine akawaita kuwa watumishi. Leo ni watumishi wanamtumikia Mungu, kiasi kwamba mwingine ukiangalia unasema Mungu anaweza akatumia mtu kama huyu. Yaani kuna watu wakiangalia jana yako, kuna watu wakiangalia historia yako wanasema hapa tumepigwa na kitu kizito kichwani, haiwezekani Mungu kutumia mtu kama huyu. Nataka nikwambie, hizo ni akili za kibinadamu. Mungu tunayemwamini ana kifua cha kuweza kubeba hata walioshindikana, ana uwezo wa kuwabeba, akawapokea kama watoto wake, akawatakasa, akawatengeneza, akawafanya kuwa vyombo vyake, akawatumia kwa ajili ya ufalme wake. Paulo, Sauli wa Tarso alikuwa muuaji. Yesu alipomtokea, mitume hawakumpokea for almost 14 years, hawakumkubali. Huyu anasema ni mtume, miaka 14 ilipita hajakubalika. Lakini Biblia hii, Agano Jipya, ukiangalia ndiye ambaye amechangia kwa mchango mkubwa maandiko tunayoyasoma. Mhubiri hawezi akahubiri asitaje Paulo ameandika hivi katika mahubiri yote, ni mara chache. Inaonyesha mtu huyu alikuwa ni mtu mbaya, lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, ana uwezo wa kudili na mtu wa aina yoyote mwenye ubaya wa aina yoyote ile, na bado akamtengeneza akawa mtoto wake, akawa chombo chake. Ni wazazi tu wa kibinadamu ambao unaweza ukawakosea wakafika mahali uvumilivu wao, moyo wa kuku accommodate Nafasi kwenye mioyo yao ikakosekana. Akasema, wewe kuanzia leo sio mwanangu, toka nyumbani kwangu. Sio kwa Mungu, sio kwa Mungu. Neno limesema kila anayekuja kwa Mungu hawezi akamtupa kamwe, hawezi akamtupa kamwe.